Mtazamaji wa Mpenja TV, tunafahamu kwa hapa Mwanza tunasubiri mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara, KMC dhidi ya Simba. Kino Boys wakiwa wenyeji wa mchezo, Simba akiwa mgeni, unapigwa katika dimba la CCM Kirumba. Tumesikia mengi upande wa Simba, maandalizi yao kuelekea mchezo huo, lakini ulikuwa bado hujapata bahati ya kuwasikiliza KMC wenyewe wamejiandaje kuelekea mchezo huo, na wao ndio wenyeji wa mchezo. Nazungumza na Christina Mwagala, msemaji wa KMC hapa. Lengo ni kujua maandalizi yao na kila kitu kuhusu KMC kwenye mchezo huo wa tarehe 26. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, tuzungumze na Christina. Dada, hali
Njema, bali ya majukumu.
ya kwangu salama, ya kwako?
Mungu ni mwema, tuko vizuri.
Pole na safari.
Asante, nashukuru Mungu tumefika salama, kila kitu kinaenda vizuri.
Sawa Christina, tunatamani kufahamu maandalizi ya KMC yamefikia asilimia ngapi kuelekea mchezo wa tarehe 26?
Kwanza maandalizi hatujaja kufanya hapa Kirumba. Kirumba tumekuja kucheza mechi. Kwa sababu kwa ishu ya maandalizi tayari tulishafanya muda mrefu, kwa sababu tulivyotoka mechi na wakati tunaingia duru ya pili tuanze, wakati tunacheza mechi na Coast tujue kabisa kwamba mechi inayofuata ni dhidi ya Polisi. Wakati tunajiandaa mechi dhidi ya Polisi tunasema tukimaliza mechi ya Polisi the next game ni dhidi ya Simba. Kwa hiyo mechi hii sio ngeni, sio mechi ya kwamba labda tumeshtukizwa, ni mechi ambayo ilikuwa kwenye mipango, na hata tulivyomaliza duru ya kwanza, moja ya mikakati ambayo tunaweka ni kwamba ile michezo ya mwanzo ikiwemo na Simba tujiandae vizuri, na itakavyoanza kufikia tu tuhakikishe kwamba kila mchezo duru ya pili ambayo tunakwenda kucheza tunapata pointi 3. Kwa hiyo tulifanikiwa dhidi ya Coast, tumefanikiwa dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hata huu wa Jumatatu dhidi ya Simba tutakwenda kuchukua pointi 3.
Christina, maswali yamekuwa mengi sana. Nyie ni wenyeji wa Dar es Salaam, makazi ya KMC ni Kinondoni, Dar es Salaam. Uwanja ambao mnatumia kucheza michezo ya ligi kuu ni Uhuru. Uwanja wenu bado haujakamilika kwa asilimia zote. Kwa nini mchezo wa Simba mmeuhamishia Mwanza? Kwa nini Mwanza?
Sio mchezo wa Simba tumeuhamishia Mwanza, tumehamishia mchezo ambao unatuhusu. Tumehamisha mchezo ambao sisi ni wenyeji. Lakini pia ukiangalia tuna room katika kanuni za bodi ya ligi pamoja na TFF zinatupa nafasi ya vilabu kuchagua michezo miwili ambayo sisi tutakuwa wenyeji, na baada ya kucheza katika uwanja mama ambao tungecheza uwanja wa Uhuru, tukachagua mkoa wowote ambao hauna timu zinazoshiriki ligi kuu. Kwa hiyo ukiangalia jiji la Mwanza halina timu ambayo inashiriki ligi kuu. Kwa hiyo na kwa nini tumefanya hivi? Kwa sababu michezo mitatu mfululizo tulikuwa tunacheza nyumbani. Kwa hiyo mechi ya kwanza, na ukiangalia katika michezo ile mingine tulitoka ugenini. Kwa hiyo tukasema mechi ya mwanzo na Coast tutacheza Uhuru na Polisi tutacheza Uhuru, lakini mechi dhidi ya Simba, kwa sababu wakati tumekuja kucheza huku mechi dhidi ya Kagera tulicheza hapa CCM Kirumba, wana kanda ya Ziwa walituomba tuchague mchezo mmojawapo waje waishuhudie tena kwa mara nyingine, kwa sababu walifurahishwa na performance ya kikosi cha VVIP kilichocheza mechi ya Geita. Kwa wakasema tunahitaji tuje tuenjoy zaidi, kama mnaweza mkatuletea mchezo mwingine. Kwa hiyo na kwa sababu walitupa mapokezi mazuri na kwa kutambua umuhimu wa mashabiki zetu, na hatuwezi tukafika mikoa yote kwa sababu kuna baadhi ya mikoa ambayo hazina timu zinazoshiriki ligi kuu. Na ukiangalia Mwanza, mara ya mwisho kuja Mwanza ilikuwa ni mechi yetu dhidi ya Simba msimu wa 2019-20. Kwa hiyo tukasema sio haba, mechi yetu dhidi ya Simba tukaileta hapa ili kuwafurahisha wana Kinondoni ambao wanaishi hapa Mwanza kushuhudia kwa mara nyingine kikosi cha VVIP.
Kwenye mchezo wenu wa mwisho wa ligi kuu Tanzania Bara ambao mlicheza na Simba, mlimaliza kwa sare ya 2-2, mchezo ambao KMC walikuwa na performance nzuri kweli kweli. Tutegemee kwenye mchezo wa tarehe 26 kuona kile ambacho mlikifanya kwenye mchezo wa kwanza, ama ni zaidi ya kile, ama kuna ambacho kitabadilika?
Kwanza matokeo yale binafsi sisi yalituumiza kwa sababu tulikuwa tumejipanga kupata pointi 3. Lakini Simba wakaja kuponea tundu la sindano jioni kabisa. Sawa? Wakaja wakasawazisha. Kwa hiyo kwetu sisi sio kwamba tulifurahi kwa sababu tumepata pointi 1. Tulihuzunika kwa nini tumepata pointi 1 hali ya kuwa tulikuwa tuna nafasi ya kupata pointi 3. Kwa hiyo kile kitu bado kipo kichwani mwetu. Mechi ya kesho kutwa ni ngumu after all. Ukiangalia Simba wana ubora, wako vizuri, na hata ukiona tumeona wamemuongeza Saido leo wamemtambulisha, na ukiangalia ni mchezaji mzuri, hicho haiwezi kutokea tangu, yani hata dunia itapasuka.
Unamhofia?
Na ukiangalia ni mchezaji mzuri, wana wachezaji, yani Simba wana kila aina mchezaji mzuri ambaye timu yoyote ilikuwa ingetamani kuwa nao. Lakini sasa hiyo Haitufanyi sisi kikosi chetu cha VVIP kikashindwa kupambana hapa uwanjani. Wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, benchi la ufundi zuri, lakini hawawezi kupambana au hawawezi kujikompea dhidi ya kikosi cha VVIP ambacho kinafundishwa na kocha mkuu Thierry Hitimana.
Kwenye nafasi ya msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara mnashika nafasi ya 9 mkiwa mmepoteza jumla ya michezo 5 na kutoa sare 7. Mnakwenda kukutana na Simba ambao wamepoteza mchezo mmoja tu ligi kuu Tanzania Bara. Hili haliwatishi?
Yaani huwezi kutishwa kwa sababu uweza amepoteza, amesare, ameshinda michezo yote. Siku zote unapoingia kwenye mapambano hauwezi kuogopa. Kwa hiyo KMC hatujawahi kuiogopa timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu. Hata kama ingekuwa inashiriki sijui kombe la dunia, shiriki nini, hatujawahi kuiogopa. Isipokuwa huwa tunaiheshimu kila timu, tunamheshimu kila mchezaji ambaye anakwenda kucheza na sisi. Sasa kwa maana hiyo basi hatuna sababu ya kuogopa Simba kwa sababu ni timu ambayo si tuko msimu wa 5 tunashiriki ligi. Kila msimu tunakutana. Kwa hiyo hakuna kitu kipya ambacho labda kinaweza ikaongezeka au kikapungua kikafanya sisi tukashindwa kupata matokeo. Kama Simba hawa hawa sasa hivi ndo wale tuliocheza nao tukasare 2-2, lakini walisare kwa shida, iweje mechi ya kesho kutwa tushinde? Ndio maana nimesema tunawaheshimu na tunawapa nafasi kubwa kwa sababu wao ni wakongwe wa ligi. Lakini kwa maana ya kusema kwamba wanaweza wakaja hapa wakachukua pointi 3 KMC, hiyo hapana. Hicho hapana, nakataa mpaka asubuhi, hapana.
Christina, na swali kubwa la kuuliza hapa na naomba unipe majibu sahihi. Unasema Simba na Yanga ni wakongwe wa ligi, sio wakubwa. Kino Boys ni wakubwa wa ligi lakini sio wakongwe wa ligi. Nataka unipe tofauti ya ama maana ya ukubwa wenu nyie ni upi?
Wewe ukubwa wa KMC hujui?
Nakuomba uniambie wewe.
Ukubwa wa KMC cha kwanza, tupo kwa muda mchache sana, lakini tuna competition kubwa sana. Timu zote zinatuogopa zinapokutana na KMC. Na hata nina wasiwasi ile sare ambayo Simba walipata dhidi ya Kagera, kwa sababu akilini mwao walikuwa wanaiwaza KMC. Ile mechi huenda lakini kwa sababu walikuwa na KMC walipata sare. Kwa hiyo ndio ukubwa. Lakini ukija katika ukongwe, Simba ni mrefu. Mimi nadhani nimezaliwa nimekuta Simba mpaka kwenye mpira nimezikuta Simba na Yanga. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba wale watabaki kuwa wakongwe, lakini sisi ni wakubwa kwa sababu siku zote tumekuwa tukipambana na kutafuta chachu zaidi ya mafanikio katika swala zima la mpira. Na manispaa yetu ni manispaa kubwa ambayo siku zote imeamua kuwa na timu ya mpira wa miguu, kwa maana kwamba tuitangaze manispaa yetu ya Kinondoni, lakini pia tulete changamoto ili hata mtu mwingine akiwa anaona anajua kabisa kwamba kweli KMC. Lakini pia KMC tuna uwanja pamoja na kwamba bado haujaanza, lakini hizi timu mbili uwanja hazina. Kwa hiyo huo ndio ukubwa wa KMC. Sisi KMC tunapokuwa tunafanya usajili, tunafanya usajili kwa kuwa kama tumekuwa machua, yani kwa utulivu. Lakini kuna kwa wenzetu wao wanasajili kila siku hawakui. Yani huwa wanasajili, yani wanaletaga ule usajili wa vigodoro. Kwa hiyo na ndio maana vitu vingi huwa wanatuiga. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba wale watabaki kuwa wakongwe kwa sababu walikuwa muda mrefu, na I wish KMC tungekuwa labda tuko muda mrefu kwenye ligi kama ilivyo Simba, tungekuwa na mafanikio makubwa kuliko hata haya ambayo wako nayo wao hivi sasa. Ndio.
Nimezungumza na msemaji wa Simba leo Ahmed Ali. Ameniambia sawa, ameniambia mtu mzima hatishiwi nyau. Kwamba nyie mnawatishia nyau Simba na wao ni watu wazima. Naomba tuliweke sawa hii.
Hatujawahi kumtishia mtu nyao kwa sababu wangekuwa wanakubali, wangekuwa wanajua kabisa kwamba wao ni watu wazima. Siku ile pale Benjamin Mkapa wasingetoka jasho la damu. Unajua siku damu ilikuwa zinatoka, yani kwa akifanya hivi inatoka damu, akifanya hivi inatoka damu, akifanya hivi, Matola kipara kile kilikuwa hapa. Kwa hiyo nadhani wanajua wanapokutana na KMC nini hasa huwa wanakikutana nacho. Na mimi niwaambie kwamba hatukamii mechi. Hatukamii mechi, na hakuna mtu ambaye tunasema kwamba kwa sababu tunakwenda kucheza na Simba basi ndio tupambane. Hapana. Tulivyocheza na Coast, tulivyocheza na Polisi, ndivyo ambavyo tutacheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo muhimu wana Mwanza wajitokeze kwa wingi kuja kutusapoti siku ya Jumatatu, washuhudie pira spana, pira kodi, pira mapato, kutoa kikosi bora kabisa, kikosi cha VVIP.
Christina, nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante na kushukuru.
Huyo ni Christina Mwagala, afisa habari na msemaji wa KMC The Kino Boys. Tumezungumza mengi hapa kwenye kuelekea maandalizi ya mchezo wa KMC dhidi ya Simba ambao wao ndio wenyeji hapa kwenye uwanja wa CCM Kirumba.
Jijini Mwanza. Amechagiza kama hivi ulivyomsikia tangia ameanza mpaka amefika tamati, na pasina shaka utakuwa umefahamu ama umeelimika kwa kile ambacho umesikia Christina hapa amekizungumza. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, niko na Albert Mringo. Sisi tunadhamaniwa na Silent Ocean, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania. Simba wa bahari hawa. Tuko na Chimwene Safari, mabingwa wa safari za ardhini. Mabasi yao ni ndege za ardhini, Dar es Salaam kwenda Mbeya, ofisi zao zinapatikana Dar es Salaam pamoja na Mbeya. Fika hapo kwa ajili ya huduma nzuri. Tuko na Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. K4S Security, mabingwa wa ulinzi wa uhakika kabisa Tanzania, tuko nao. Josen Traders, Merere Sportswear, tuko pia na Njoo Kariakoo 2020. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.